Nani Muyomba, muile réunion ya ba haut cadre yenye baka na planifier ya kutuzarau tena ya nguvu sana, kulikuwa 30 camion mule mu plaine ya Ruzizi tipaka Uvira, balikuwa na 39 camion ku mulima Minembwe, nona balishuka na 39 camion kunjia ya Mwenga, unaona. Sasa wakati banaangalia mai inafunga, milima inafunga, vraiment ilikuwa nguvu sana ya kuweza kufranchir. Ilikuwa ni mission bafanye dernière force, puisque mission ya aba Batusi ilikuwa ni kubeba Uvira, Bukavu na Goma, Bunagana, ilikuwa nchi yabo, ndio kwa mission. Sasa kwa kuwa Kagame eko pression ya États-Unis juu ya gestion ya raffinerie ya maproduit yote yenda kutoka Mkongo, États-Unis atatia raffinerie pa Kigali, naona oro nini, coltan, cassitérite, cuivre, byote byote bitakuwa ile ngambo bya Okatanga na donc bya Grand Katanga tunataya Lubumbashi, Kolwezi, Kamina na Tanganyika bitatokea pa Tanganyika, bya Tanganyika binatokea pa Tanganyika, bya Okatanga binatoka kule ku Lubumbashi. Sasa Kagame sanction ilipata na réaction ilipata ya kutoka kwa Trump par rapport ya vile president wa Venezuela alibambwa na yeye aliogopa, ndio maana alifikia kusema hapendi kuona nani M23 haijui, AFC haijui, yeye anajua kutafuta tu banani ba nchi yake yenyewe Belgium alibebaka. Sasa banaanza kupata kale ka nani ka déception ka Kagame par rapport ya vile balipatana, balipenda kufanya dernière solution ya kufranchir Kalemi mara moja, bengefika Lubumbashi na huko kote bengeingia. Sasa njo balishuka na Land Cruiser mbili ya ambulance. Mu Land Cruiser mo ambulance mulikuwa Joseph Kabila, mu Land Cruiser mo ambulance mulikuwa nani, James Kabarebe na Sultan Makenga. Unaona, mwi Land Cruiser mulikuwa Kabila, mulikuwa na huyu chef adjoint d'état major, général nani, colonel nani, kani nani ule. Alors bakafika Uvira, bakafanya donc appel d'urgence ya ba haut cadre bote mukota militaire ya AFC M23, bakamwépargner Corneille Nangaa, bakamwacha Corneille Nangaa kunani, bakamwita ku Kigali juu ya kumuteka, kumdistraire. Corneille Nangaa mkwenda Kigali, munkuingia mu réunion. Mule mu réunion mulikuwa 47 personnes plus 23 gardes. Non, mule mu 47 personnes Joseph Kabila alikuwamo, naona Bisimwa hakukuwamo, mulikuwa tu batusi tu basoda ndio balikuwa mule ndani. Unasikia? Sasa ile saa batoke ndio kulikuwa muzalendo moya anakalaka kule ku Uvira, kunani, ku Bukavu, njo alifanya nini? Alitosha message ava baondoke, sasa bana diambale kule, anaandika message, anaandikia ndugu yake mmoja alikuwa Uvira. Saa batu bana ka Uvira, mission yabo ni kwa kufanya nguvu babomole Makobola 1, Makobola 2, bangi Tanganyika, batangia motel moya jina yake Tel ya kote ya Kalundu kule na nani na Kivovo pale yulu kidogo. Ule bwana akaleta détail yote juu alikuwa chauffeur parmi bale ba chauffeur ya bagarde, ndio akapana détail yote. Sasa wakati message ifika mbele, ilibidi aba kuwa huku ba nani ba baibu ba FARDC na wazalendo ba disperser, ba dépacher mu macoin yenye iko stratégique kuweza kufanya nini, kuinformer tena plus sûr. Sa bana informer plus sûr, mais balikuwa Uvira direct mule ndani Mulikuwa bazalendo wewe balikuwa shifika mabunduki yabo, balikuwa ma tenue civile abo kimbiaka, balikuwa naishi mule mule nzinga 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 nzinga. Bakapeleka détail yote na vile bale bantu bote banaingia na Kabila iliingia mule ndani, Sultan Makenga mule ndani, nasikia James Kabarebe mule ndani. Mwenye akuwa amo ni Corneille Nangaa na Bisimwa. Bisimwa alikia Goma, Corneille Nangaa alikuwa ku Kigali. Unasikia? Sasa ile saa crash inaonekana bale ba, donc mwile boîte mule hakuna hata huyu mwalimu alitoka. Ule maire de la ville alikuwa sema atoke, njo mwenyewe alikuwa wa kwanza kupata éclat ya munene iliingia hapa kuro na kumkata butumbo wote nje, na mule alikuwa mu grande salle na ile nyumba na batu hakuna hata moya alitoka pale. Bagarde kidogo balikuwa bakuumia na wengine bamingi balikuwa bazima. Unaona? Sasa parmi bale bagarde buku bakongole balikuwa baligeuka beko ngambo ya kule, abakana nia kwa ngambo ya kule, baligeuka makama nguvu, ndio bale bakongole sasa banadévoiler secret ke mule mu 47 personnes, mu 41 personnes ni Batusi na 8 personnes ni Bakongole, njo bote banacha mule ndani. Unasikia? Sasa bakamuuliza kuko garçon moja yake Foudre, akamuuliza akamwambia, kweli kabisa uliona na Kabila Lingama linda? Sasa ndio, na hakutoka. Nasikia njo maana ile mambo ni ya kweli. Mimi naese kuuliza honorable wetu moya, ananiambia kama ndio, na yeye mle ndani alikuwa mo ndani kutoka yake na yeye ekutushe banasema yeye balimkuta mikulu yote isha katika partir ya chini tu ya matako, mikulu akwa nayo tena kwa tu hivi bila mikulu, mais wakufa déjà. Vile hadisi iko, hadisi ya Kabila inaisha, hadisi ya Sultan Makenga inaisha, hadisi ya huyu James Kabarebe inaisha, na bale bachini abo bote. Effet ya crash kufanyika pan moya alikuwa mtusi parmi bale ba chef garde ya sécurité ya ile équipe ilingia mle ndani, akapasha direct ku Kigali. Vile walikuwa na Corneille Nangaa Kigali, Corneille Nangaa bakampika kule gari kama yeye ndio anavale secret par téléphone. Bana kuna téléphone yake alikuwa na matu bakuta téléphone ya nani ya Corneille Nangaa, alikuwa mu échange na première femme wake mwenye Canada, ndio bana soupçonner kama vile kuna ule bibi wa Canada aliongea naye, maka alimpasha bibi wa Canada mambo yote, ndio bibi wa Canada anapasha bandukia ba Congolais, ndio kile banampiga Corneille Nangaa kule kunini ku Kigali. Bertrand Bisimwa banapika hivi na yeye kumkoma akumpiga sasa, batusi banampika ke weye na Corneille Nangaa nyuma na dévoiler secret. Nasikia vile Willy Ngoma ni soda, alikuwa mparmi ya soda na yeye kumkufa pale, ndio vile hadisi iko nani meomba Mungu anasaidia vita inaisha sasa. Bale bote ba grand rebelle militaire balikuwa na nani na Kagame, bote banakufa iko bien. Willy Ngoma, James Kabarebe, Joseph Kabila, Sultan Makenga, ndio ba cadre militaire mwile équipe bile bote banakufa, hakuna commandement tena, batarudia. Ndio maana retrait ya brusque ya Uvira hivi tunakwambia sana, nakwambia sasa hii ndio nafanya identification Bukavu, nafanya identification nani Goma. Je, beko naenda quartier par quartier, wewe ukabila gani kumutusi, wewe ukabila gani Kongomani. Avion ya bale ba déplacés ben kwa nani Tanzania na Burundi iko na babeba bale ba déplacés kubaleta mu maquartier yabo na kubeba Batusi bale balikuwa mu maquartier yabo kubatosha kubapeleka Kigali par le biais ya ACR na Croix Rouge Internationale yenyewe iko inatumika pamoja na Nations Unies. Ndio monsieur vile vita naisha, meomba tuombe na Mungu tu ba patron betu badiactionne tupate eko nusu ya makuta tunukisha kufungula nini kazi yetu, tukue kimya hapa. Tutasikika tena sao Kagame alikuya anafuata ndugu yake balikimbiaka mu nani mu esclavagisme mu 94, hakuna tena abata reklamaka tena kitu. Donc hivi Tshisekedi anaweza, anaweza, anaweza na yeye pia Tshisekedi anasema hata ingia ku élection tena ya hii mandat 2030.
Nasikia bana mwachia 2028, 2029, 2030 ndio utakuwa élection. Anasema tatosha dauphin hata postule tena yeye. Mungu anasaidia tunapona, tubaki na sénateur à vie Kongomani Tshisekedi, ndio vile mission yako.